Mungu wa mbinguni. Na niseme seriously kama kiongozi wa kanisa, tumeshuka kanisa lote kutoa mazishi ya heshima ya juu. Haya mazishi ni ya heshima kubwa mno. Viongozi wa kanisa kuja kijijini hapa nyumbani kwao, mtu hajawa mzee wa kanisa, hajawa chochote, ni ya heshima sana. Na ni waombe wa Kibaso, hii heshima ya kanisa mpate kuitunza kabisa.
Wengine na waimbaji siku wakipita wasije leo tu wanapita wanasema ndugu yetu amelala hapa, tulifanya naye kazi nzuri, basi na mimi nitachangia hili, tutajadiliana tuweke angalau kidogo kitu fulani fulani, na kama kuna kingine cha kuweka kama heshima, amefanya kazi kubwa kwa nafasi yake, lakini tuliobaki kwa kuwa tunatambua kazi yake kubwa. Asante sana.
Basi ni kwa sababu ni kiongozi wetu, naibu waziri wa taifa letu, simpige makofi kidogo. Mnaweza mkasahau kupiga makofi kwa askofu, maana sio hamkuzoea sana, lakini kwa huyu mtafanya kosa kutopiga makofi. Mnaweza mkasahau kwangu maaskofu, hata usipopiga ukasema amina, wewe inaeleweka. Hatutaendelea kutoa ushuhuda, maana hata mimi nimezaliwa kijijini na nikitoka hapa naenda kijijini, na kijiji changu nani amesikia Gambosi? Ndio kijiji changu hicho, na leo naenda kulala Gambosi. Mwingine si mwingine, RC mpendwa, kiongozi wa serikali, msaidizi wa rais, mteule wa rais, amemegewa mkoa wa Simiyu na wilaya zake zote za Busega, Bariadi, Itilima, Meatu, zote aziangalie kwa niaba ya rais, na anafanya kazi nzuri, pigeni makofi. Na katika msiba huu amekuwa mhusika mkubwa sana.
Mungu ni mwema wakati wote.
Wakati wote. Mungu ni mwema.
Askofu Malekana, Pastor Ojwang, viongozi wote wa kanisa, lakini viongozi wa kanisa Kurasini, wapendwa sana wanakwaya wa Kurasini na kwaya zingine zote, waombolezaji wote, familia ya Kibaso, mama mzazi, mke wake, watoto na ndugu zake wote. Nina mambo machache sana ya kuzungumza, moja la serikali na mengine ni mambo ambayo nitazungumza mimi kwenye tukio tulilonalo. Serikali, mimi ni muumini sana wa elimu, na wilaya ya Rorya ambako ni nyumbani kwao ni moja ya wilaya, ni miongoni mwa zile wilaya za mwisho mwisho kwenye matokeo. Darasa la 4 mnakuwa mwisho mwisho, la 7, form 4, hata form 6 zenu sio nyingi sana. Kwa kuwa tumeonana hapa, niwakumbushe wazazi na walezi na watu walioko hapa, kama tunataka tushindane, ni lazima tusomeshe watoto. Kwa ujumbe wangu hapa kwenye kutaniko hili kwa watu wa Rorya, tuhakikishe watoto wetu wanasoma na wanasoma na wanafaulu. Rorya itakayoshindana. Lakini kwenye yale ambayo ni ya kwangu ya kuzungumza, Kibaso Samson amegusa maisha ya Watanzania wengi, mchungaji wa Kurasini na mzee wa kanisa la Kurasini. Lakini kwa sababu ilikuwa ni mazungumzo ya watu watatu ya faida kwa watu wengi walioko hapa, nimemsafirisha Kibaso kutoka Dar es Salaam. Nimeuona ukarimu ndani ya kanisa la Dodoma, namna ambavyo wametambua mchango wake. Saa 8, saa 9, saa 10 usiku hakuna mahubiri Dodoma, wamekaa kumsubiri Kibaso. Mmeenda Singida, Wamekaa kumsubiri Kibaso. Mmegombana watu wa Shinyanga, ratiba ya mwingie Shinyanga msiingie, wanamsubiri Kibaso. Kanisa la Mwanza Mabatini wanamsubiri Kibaso. Watu wa Bariadi wamekaa kanisani toka saa 3 asubuhi wanamsubiri Kibaso. Ni nani ambaye asingependa heshima hiyo kwenye safari yake ya mwisho? Hii barabara inasafirisha viongozi wengi wa serikali na watu waliofanikiwa kwenye sekta binafsi. Heshima hiyo hawaipati. Wapo wachungaji wakubwa wamezikwa ndani ya kanisa. Hakuna hata wilaya iliyosema tuko tayari kumpokea. Ni somo kubwa sana. Kibaso na ndugu yake amekuwa mbunge, lakini ili ajulikane ni mbunge lazima amuulize ni Kibaso yule wa Kurasini. Pamoja na kwamba amefanya kazi ya siasa, anazungumza kwenye redio wanamsikiliza, lakini akisema mimi naitwa Kibaso, tani asemee kwa wanasiasa wenzake, watamuuliza we ni Kibaso ndugu wa yule Kibaso wa Kurasini? Ameuona na ndugu zake wameuona wa nyumbani kwake, wameona vikundi vya kwaya zaidi ya 80 wanaenda kuimba kwa ajili ya Kibaso, wa madhehebu tofauti, Waruteri, wa Anglican, wa Sabato, wa makundi tofauti. Mtu wa aina hiyo anastahili heshima gani ya safari yake ya mwisho? Na ndio maana mimi niliaisha safari yangu, nilikansel ratiba yangu kusema ni lazima niwepo kwenye kundi ambalo ni yupo tulipokuwa tukichangia. Nilipochangia niliwaandikia ujumbe. Mimi nilipokuwa mdogo, miaka 7 ya shule ya msingi, wakati huo bado hatuna CD, hatuna DVD, hatuna flash. Baba yangu ni lazima anunue tepu ya Kurasini. Itaisha, atarudisha na kalamu, ni lazima asikilize tepu ya Kurasini. Na sisi nyumbani kwetu tunaye baba yetu mdogo yuko hapa Chiganga, yeye yuko Magomeni. Lakini anapokuja nyumbani Magomeni si maarufu pale nyumbani kwetu. Atakuja atoka Magomeni, lakini nyumba zote atakazoenda za kaka zake na dada zake wanasikiliza Kurasini. Ndio maana juzi nikawaandikia, nilipokuwa mtumishi nitumia mshahara wangu kununua kazi za Kurasini kupitia Kibaso. Sioni ni kwa nini nisitumie pesa yangu na mshahara wangu leo kushiriki safari yake ya mwisho.
Amina.
Amefanya kazi kubwa, alama kubwa ya utumishi wake. Hata yale maneno umevipigana vita vilivyo vizuri, mwendo umeumaliza. Vita gani? Huyu ana haki ya kusema nimepigana vita kupitia yeye, na yapo maandiko anasema hubirini kwa sauti ya kuimba. Kupitia yeye amegusa wengi, ameongoa wengi. Kuna wachungaji ambao wangeweza kufa ndani ya kanisa, wanafahamika kwenye mataifa, lakini wasingetoka watu Kenya wakavuka wakaja hapa. Nyewe wote mnajua bado tuna shida ya watu kusafiri kuja, lakini kuna watu wakasema hapana, lazima tuone safari ya mwisho ya huyu mtu mwema. Na ndio maana niliwaandikia kwenye hilo la michango, tutapata wapi mtu kama huyu ambaye Mungu alikaa ndani yake, ameweka maisha na alikuwa na haki ya kufa na miaka yake 64. Ameitendea haki miaka 64, 35 akiimba. Tumeimba pamoja, tumeshiriki pamoja. Mimi nikienda Dar es Salaam napanda ndege Mwanza, naambia Kibaso nikishuka tuonane break point tukale chakula. Nashuka airport tunaonana Kibaso, tunazungumza vitu vingi. Na ndio maana tukasema tuweke leo Kibaso amelala. Kila mwanakwaya na watu wa Kurasini, ujumbe huu wahusu, hamfanyi kazi ya kumwimbia Mungu bure. Heshima hii aliyofanyiwa Kibaso inabeba taswira ambavyo sisi, maana hata Yesu aliuliza, kwani huko watu wananionaje?
Watu wanaionaje Kurasini? Ndivyo hivyo wanavyoona. Kurasini watu wa aina gani? Kwa kama ulikuwa unataka kusema hivi, watu wanatuonaje sisi? Watu wanatuonaje? Leo mmeshuhudia analala mwalimu, watu wanatoka Kenya, watoa salamu kutoka Lubumbashi, wanatoka maeneo mbalimbali ya nchi. Nchi nzima imetikiswa na kulala kwa Mwalimu Kibaso. Kazi mnayoifanya ya kuimba muitukuze sana, na kama Mungu anatupa uhai, heshima hii ya mwalimu wenu iende kwa ninyi wote. Yale maneno Mungu tujalie kifo chema, nijalie kifo chema, hiki ndicho kifo chema. Nilikuwa namwambia jana mzee wa kanisa la Kurasini, pengine Mungu angemchukua Kibaso ameanza kuugua wakati wa corona ile, tungeumia kwa kiasi gani? Wote tumekuja tumeshiriki kwenye safari yake ya mwisho. Mchungaji Ojwang, nikushukuru, umezungumza neno moja la msingi sana, na jana usiku tulikuwa tunatafakari ni alama gani itaishi kwa huyu mtu, ni alama gani itaishi kwa huyu mtu. Hilo habari ya studio uliyozungumza na aina yoyote ya kuweka alama ya maisha yake, mimi nitakuwa tayari na familia yangu na familia ya Kibaso. Mheshimiwa mbunge huko hapa, kaka yako anastahili heshima. Mambo yenu ya kienyeji ya kinyumbani hayaendani na jina alilojenga ndani ya kanisa. Nasema maneno very strongly. Kibaso amelala kwa heshima kubwa. Tumekuja hapa kwa sababu ya yeye. Mweke heshima yake na kaburi lake na jina lake. Mambo yenu yote ya ukibaso na nyumbani bila kuhusisha heshima ya mtu aliyelala. Baada ya kuyasema hayo, niombe watu wa Kurasini, tulizoea kuimba na mwalimu. Njoni hapa tumwimbie safari yake ya mwisho, na watu wa Rorya wajue tumemzika mtu ambaye ndani ya kanisa aliweka alama ya maisha yake.
Kuja kuchukua marafiki katika makao ya watakatifu, mji wa Yerusalemu, haja ya moyo wangu ni pamoja na Bwana Yesu, kwamba nitakapofunguka, kwa heri dunia, kwa heri yalopita yameshapita, mbele yangu sasa ninaona nuru. Kinyume ya kito ya bahari, marafiki tutakutana, mambo yatakuwa mapya. Kinyume hakita ya moyo wangu, rafiki, ni kuketi pamoja na Bwana Yesu. Fumbo litakapofunguka, kwa heri dunia, kwa heri yalopita yameshapita, mbele yangu sasa ninaona nuru. Kando kando ya bahari, marafiki tutakutana, mambo yatakuwa mapya, kinyume hakitaingia. Kando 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 ya bahari, marafiki tutakutana, mambo yatakuwa mapya, kinyume hakitaingia. Dunia hii si kwetu, twapita muda kitambo. Kufumbana kufumbua, tutapaa mbinguni katika makao ya watakatifu, tukiongozwa na Yesu. Marafiki waliotawanyika pembe zote, tutaketishwa pamoja katika makao ya watakatifu, tukiongozwa na Yesu. Marafiki waliotawanyika pande zote, tutaketishwa pamoja. Haja ya moyo wangu Pamoja na Bwana Yesu apofunguka kwaheri dunia.
Majina yaitwapo, majina yaitwapo, majina yaitwapo niweko. Siku ile watakatifu watakapoamshwa na kuondoka huru kaburini, watakapokusanyika makaoni kule juu, majina yaitwapo niweko, majina yaitwapo, majina yaitwapo, majina
Majina niweko. Baba, katika jina la Yesu Kristo, mfalme wa amani, katika maandiko Matendo ya Mitume haikukamilishwa kwa sababu mbingu ilijua ya kwamba kuna matendo mengine ya watakatifu itakayofuata baadaye. Hawa ni wafia dini, hawa ni watu wa imani, hawa ni watu waliotembea nawe kila siku, hawa ni walioacha vyote kwa ajili yako Kristo. Wakati fulani hawakuonekana watu wa maana, japo walikuwa wa maana sana. Na miongoni mwao leo tuna mtumishi wako Samson Kibaso ambaye mvumo wa utume kwa njia ya talanta ya nyimbo imevuka mpaka wa nchi ya Tanzania, na leo kuna mashuhuda wengi. Yumkini siku hii na masaa haya yasingetosha, lakini kwa hayo imetupasa kujifunza ya kwamba japo amelala mauti, lakini angali akinena. Bariki familia yake, bariki kwaya ya Kurasini na kanisa la Kurasini ambalo limemlea kwa muda wa zaidi ya miaka 30, ili kwamba vijana ambao amewachia kazi hii, kwaya hii ifanye kazi kana kwamba Kibaso hajafa. Hata ikiwezekana waimbe, waimbe, waimbe na wajitokeze watu wenye karama na talanta zaidi ya Kibaso, maana wewe una watu walio wengi, wengine bado wako matumboni. Kristo, kama utachelewa kuja, waendeleze kazi hii. Lakini makanisa mengine, viongozi wengine wakuwa na walimu na viongozi wa kanisa ambao tumeshirikiana katika tukio hili, leo ni hubiri, hubiri ambalo halitakoma kwa njia ya matendo. Na hata wenzetu waliotoka nje ya nchi ya Kenya wakija kwa furaha, lakini waliojaa majonzi, wabariki. Nimewaona walio wengi ni vijana, nimewaona walio wengi ni mabinti. Upendo huu mkubwa wakimtaja Kibaso, sio tu kama aliyewafundisha nyimbo, lakini alikuwa ni mlezi, alikuwa ni mwelekezaji, alikuwa ni kiongozi wao wa kiroho. Wao wanapokuwa wakishuhudia maneno haya, wawe mfano wa Kibaso huku huku waliko, lakini mfano wako zaidi Yesu Kristo. Baba, ombea familia ambayo tosha, japo maneno mengine, wabaki kwa amani, wabaki katika ushirikiano, wabaki katika mshikamano, wabaki katika umoja. Isitokee mtu yeyote kuleta maneno ya kishenzi, maneno ya kipagani, aidha kwa mke wake au kwa watoto wake na mabaraza mengine ya ukoo, kuja kukaa kinyume cha matendo yako makuu.
Wakamuuliza, wakamwambia kwamba tuambie leo, chagua, unataka nini? Unataka utumikie serikali au unataka utumikie kanisa? Siku hiyo ndio aliamua kujishusha, akasema ya kwamba mimi nimechagua kumtumikia Mungu. Na tangu siku hiyo aliacha kazi serikalini, akawa kanisani, akawa anaimba kwa kusuasua, anaendelea hivyo hivyo. Mwishowe akajua kupiga gitaa, na baadaye akawa anajua kupiga kinanda, mpaka akafikia kipao cha juu kama sasa hivi mnavyomuona alivyo. Kwa hiyo wengine wanafikiri ya kwamba eti kipawa chake ni kwa sababu amejifunza. Hapana, ni karama yake tangu alipokuwa darasa la tatu akiwa mdogo, ni karama yake alipewa na Mungu na alitabiri yeye mwenyewe. Kwa hiyo mimi sina maumivu sana na ndugu yangu kwa sababu ya kifo chake, ila nina furaha.
Kwa sababu amekuwa mshindi, na nina hakika siku Yesu akija kutuchukua kwenda mbinguni, Samsoni atakuwepo. Mungu awasaidie na mumwache mtumishi wa Mungu alale salama, asubiri siku ya kufufuliwa na Mungu. Asanteni.
So ningeomba wote kutoka Nairobi waje, njooni mbele kwa sababu tupishe sherehe ile kwa haraka. Njooni vile tulitembea kutoka Nairobi. Yasuba, njooni tumalize shughuli ya leo ya mwalimu wetu. Kujeni kwa haraka ili tujitambulishe kutoka hapa mbele nyewe kutoka Nairobi.
Wamesema kila mmoja aseme tu hata neno kidogo kidogo.
Sasa tunashukuru, tunashukuru. Haya, haya, haya.
Mubarikiwe sana.
Felix from Githurai.
Haleluya wapendwa, mimi naitwa Felix Majiwa, ninatoka Githurai Central SDA Church, moja ya kwaya ambazo mwalimu alikuwa anafundisha. Nataka kuhakikishia kuwa kwa sababu pia hali ya dunia ya hiyo mambo ya corona inayoendelea, kama kungekuwa ni hali ya kawaida, ninawahakikishia tungekuwa tumezidi, Wakenya wangekuwa wamezidi hii namba mlio hapa, tungekuwa tumewazidi. Kwa hivyo tunaambia mwalimu tulikuwa tumempenda, ndio maana tumefanya njia zote ili tuone tumefika kwa hii namba yenye tumefika. Tunawapa pole, Mungu awabariki, lakini Mungu aliyetoa na ndio baada ya nini ametoa na anajua ni amefanya kwa wakati wake. Mungu awabariki.
My name is Jared Ochieng, a good friend, a close or confidant of Mwalimu Kibaso. According to me, Kibaso has got no replacement. Indeed, it is a bit absurd to miss him. Thank you so much.
God is good. Naitwa Jack Oriaro kutoka Mathare North. Nimejua mwalimu sana na nimesikitika sana kwa kumpoteza.
Habari zenu. Ningependa kuchukua sana fursa hii kuwapatia pole zangu. Naitwa Nile Yvonne kutoka Mathare North. Siwezi sema mengi. Mungu namjalie mwalimu hadi tutakapokutana mbinguni.
Nawasalimu hamjambo. Kwa jina naitwa Rehema Nyaboke na naleta pole zangu kutoka kwangu na mume wangu. Mwalimu Kibaso nilimuenzi sana, maana mwaka 2004 nilipokuwa nimepotea dhambini, niliweza kusikia nyimbo za Kurasini na nikaweza kurudi katika kanisa. Nashukuru sana na Kurasini, Mungu awape nguvu, na Tanzania hasa nchi mzima, mlikuwa na mtu wa maana sana, na ningeomba muweze kulijua hilo, maana alifanya mengi katika nchi zote za East Africa. Hebu Mungu azidi kuwapea hizo nguvu na azidi kuwapea faraja mnapoendelea kuomboleza, lakini tusiomboleze sana tukijua siku moja tutakutana pamoja naye atakapofufuka.
God is good. Kwa majina naitwa Debra Nyabuke. I'm not so good with words, but kenye naweza sema Mwalimu Kibaso hakuwa tu mwalimu kwangu. Mwalimu Kibaso, he was like a father to me. And kila wakati alikuwa anani encourage endelee kudumu, endelee kumtumikia Mungu katika kwaya. He was always there. So
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Naitwa Baraka Maulidi Huseni. Fikiria hayo majina matatu yanatoka katika imani gani? Nimebatizwa kanisa la Waadventista Sabato Kurasini kupitia volume 14 ya Kurasini, mkono wa Bwana, na sasa niko Kenya kwa sababu nafundisha nyimbo kutoka kutengenezwa mikono ya Kibaso na nikawa mtu tena. Kwa hiyo niko hapa nazungumza kwa huzuni na lakini natumaini nitamuona mwalimu, na naomba sana tuwe na tumaini tutaonana naye tena. Tengeneza mapito yako, tengeneza njia zako. Asubuhi njema itakapofika, tukutane na shujaa wa imani tena kwa makuu ameyatenda duniani, tuzidi kumwenzi. Poleni sana waimbaji wenzangu wa Kurasini, kanisa la Waadventista ulimwenguni, tuzidi kumwomba Mungu atutie nguvu katika kipindi hiki kigumu. Shujaa ametangulia.
Hamjambo nyote. Kwa majina naitwa Anchan, natoka kanisa la Mathare North.
Mwalimu Kibaso, ningependa kuambia wanakurasini na Tanzania mzima kwamba mmepoteza mtu wa maana, na sisi kama Mathare North pia tumepoteza mtu wa maana, kwa sababu Mwalimu Kibaso alikuwa mwalimu wetu. He was our mentor, he was our father, and he was our friend. But I have hope kwamba tutakutana tena na Mwalimu Kibaso.
Peace, joy and love, freedom in my soul. Jesus makes me higher, Jesus makes me whole. Kwa jina ni Ken Jesubasnon. Kibaso alikuwa rafiki yangu sana. Nikiwa Dar es Salaam, the first place nilikuwa naingia ni kwa Kibaso na kwa Julius. Hapa wana, they can say the truth. Ni uchungu kwetu. Mimi natoka katika kanisa la Umoja Tu. Kwa kucheza kinanda kwangu ni Kibaso, kuimba kwangu ni Kibaso. Kwa hakika ni uchungu, but I know that one day, on that glorious day, we shall meet na Mwalimu Kibaso. Asanteni sana na Mungu awe nanyi.
Na wasalimu hamjambo. Hamjambo tena. Wacha niseme jambo. Kwa majina naitwa Jerry Msero. Kwa familia ninayotoka tu kuzaliwa wa Sabato, na tangu utotoni nimekuwa nikifuatilia kwa makini uimbaji wa Kurasini na nikajikuta nikawa Msabato kwa kuiga jinsi marehemu alivyokuwa akiimbisha kwaya Kurasini. Siku ya leo nimempoteza mentor na nimempoteza aliyenifanya nikawa Msabato, lakini nafurahia amekufa, kama najua kweli ameniacha mkono mzuri.
Asanteni, Bwana asifiwe. Najulikana kama David Malala, mwenyeji wa Kenya. Nina mambo mawili wapenzi, tumempoteza rafiki na tena mwalimu wa dhati. Aliyotutendea hatuwezi tukayanena yote, lakini twasema kulingana na hayo aliyoyatenda, kama ni mema Mungu mwenyewe anajua. Wenzetu, kama tuna masomo ama vitabu, basi tuweze kusoma kutoka kwake, na Mungu atubariki sote. Asanteni.
Kwa majina naitwa Asha. Mwalimu, natumai tutakutana tena.
Bwana asifiwe. Kwa majina naitwa Calvin Ogalo. Mwalimu Kibaso alikuwa zaidi ya rafiki. Kila mara angefika Nairobi lazima afike kwangu. Tumeongea hadi muda wa mwisho. Poleni sana familia, poleni sana Tanzania na poleni sana Kurasini. Mungu atukuzwe.
Bwana ni mwema wakati wote. Natumai ya kwamba pahali amekwenda mwalimu ndipo pahali kila mmoja akifanya usawa wa matendo yake ataienda. Mi kwa majina naitwa Umondi, Kenya wananiita Umoshi. Ni mmoja wa walimu wa Tanzania ambao wanaishi Kenya. Kwa mujibu wa ule umoja wa walimu wa Tanzania ambao wako Kenya, nimekuja kuungana nanyi na kuweza kuwapea pole. Kibaso mjomba changu naoa dada yake Woda Wino Kawadoma. Sasa kwa wale Wajaluo watajua mimi namuhitaji Kibaso. Alafu nimekuja mara moja tu, nawapa pole waimbaji wa Kurasini, nikikumbuka safari ya wana Israeli mkiniimbia mwaka 2000 nikija na ile kwa yangu ya Mwadui kuja kurekodi. Sasa nawaomba mumtegemee Mungu kwa yale yote yaliyotokea, muweze kumtumikia. Kile kilichonileta, na mimi pia nimepoteza tena mwalimu mwingine amekufa, Mwaka huu ni mwaka wa mbao mbao, kule Kenya tunaita, inalima waimbaji, inalima walimu, watendakazi wakubwa kwa kazi ya Mungu. Tumepoteza mwalimu anaitwa Wanka, Samuel Wanka. Tumemleta jana na kesho sisi tunazika hapo Tarime. Nikaona si vyema nikaja kwa Wanka, sikuja kwa Kibaso. Kwa hiyo kwa wale wote ambao wanamfahamu Wanka, sisi tunaenda kuzika Tarime, lakini niliona lazima nifike kwa Kibaso. Rambirambi zetu tunazifikisha. Mungu aweze kuwabariki.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Zakayo Julius, ni mzaliwa wa hapa, lakini nikiwa miongoni mwa walimu kule Kenya, nikifundisha kwaya ya Igena. Kwa umoja wao, kanisa la Igena pamoja na kwaya ya Igena kutoka Laneni Conference wamenituma niweze kutoa salamu za pole kwa familia na kwa waombolezaji wote, lakini pia wakisema wanajiandaa kuja kuleta rambirambi zao mahali hapa. Bwana awabariki.
Bwana Yesu asifiwe. Nimebaki na mtu mmoja tu jamani, nataka kusema kwa ufupi, tumepoteza mtu shupavu sana, na nataka kusema miaka 20 ambao nimemaliza, Kibaso alipoingia Kenya, hata ikiwa ni saa ngapi, Rabong'o uko wapi? Njoo unipokee. Na sina namna na siwezi kataa, kwa sababu tumekuwa na Kibaso yani kiwanaume. Na ninaposema wachungaji, Kibaso alikuwa msiri, yani kupitia kwake, lakini kwako Kibaso atakutoa uchi yake. Kwako huwezi ukagundua hata sekunde moja Kibaso nani, lakini kwako usiposema hivi katika mazoezi atamwaga yote. So ninasema mwalimu, kwaya, Mungu anajua mali mwalimu amelala. Nataka nikaribishe chairman wetu kwa hii kikundi ambao tumetembea nayo, ndugu wetu hii.
I greet to all mourners. Good afternoon. Oh, it is a sad moment and a sad time in our life that the breath of life of Mr. Kibaso is no more. I'm called Samuel Amenya from Mathare North. Oh, I knew Kibaso in 2005 when we introduced him to Mathare North. He has been there with us up to this time. It is now only death which has separated us from him. Or to put the long story short, I used to call Kibaso here. And one day I called him. Kanambia, Amenya, atuo, kwani idwa rito mondo ibi e lienda? In other words, he told me, Amenya, I'm sick. Are you waiting for you to die when you come to my funeral? Then from that time, network in this area is difficult to get. So we could not communicate. Then all of a sudden, I was getting all what's happening here from here, ambulance, whatever, up to Dar es Salaam. From Dar es Salaam is when we could now communicate properly. Then something came into my mind. Now, how can we help Mr. Kibaso? When I was sitting under my tree in my home, I contacted my friends. How can we help? We came in a common agreement that let us open a WhatsApp group to help Kibaso. The WhatsApp group was opened at night, and all of us started getting in. We created a link. This link, it came up to the limit that WhatsApp is only capable of 257. It could not accept any other group, any other name. Let me tell you, your friends, through Kibasu's name, we had friends. I can know they are now watching. From United States of America, they sent their contributions. From Emirates, they sent their contributions. It is sad. Just to say is that God loved Kibaso. What he was doing was a gift from God. Now, the plan which group this had is that After this operation, which was supposed to be done, that after getting well, Kibaso was supposed to be transferred to Nairobi for treatment. But that never happened. What happened instead is that through the church of Kurasini, the group assisted in his medication. We sent some money there. When our aim failed of getting Kibaso well, that he now passed on, we assisted in the funeral arrangements of Kibaso. Funeral arrangements, making the what was required of us, we made through Church of Kurasini. And that notwithstanding, the group is still planning through the leadership. The leadership knows that after everything is done, the family will be seen by the group. Thank you, and sorry for saying too much, but due to time, God bless you, and God bless you, and God bless you. And the last thing, sorry, before I forget, there is something we want to share with you. The Kibaso was somebody unique. I said that with the pastor, but that was what I've been sent to deliver here, is that please, mwanzishe, I don't know how can be called here, a foundation. Sijui hapa inaitwaje?
Mfuko. Mfuko. Mfuko.
Ya kama academy ya kufundisha upcoming musicians how they can maintain that legacy in the spirit of the Lord. Na mkichelewa, sisi wa Kenya tuko tayari tutaanzisha hiyo. Thank you very much.
Bwana asifiwe. Kwa kifupi, mwenzetu mwenyekiti ameelezea jinsi walivyojitahidi kuokoa maisha ya marehemu, na walianzisha kikundi chao kutoka kule Nairobi, wakaanza kujikusanya kupitia hela ambazo walikuwa nazo kupitia kanisa la Kurasini. Kwa hiyo wamesaidia katika gharama walizosema za matibabu, gharama za matibabu, mambo ya humu ndani mengine ambayo mnaangalia hata hizi tents mnazoangalia hapa wamesaidia. Kwa hiyo wanasema mwisho wa siku wataanza foundation ambayo itasimamia katika kuendeleza shughuli zote alizofanya marehemu. Ndugu yangu na mwisho amesema watakuja baadaye kuja kukaa na wenyeji wa Kibaso ili waone jinsi gani wanavyoweza kumsaidia Kibaso na familia yake iliyobaki.
Naitwa Godian Akech Mikwaya, kwaya ya Iringo SDA Musoma.
Felix Majiwa, Githurai Central, Nairobi.
Jina naitwa Kelvin Elnathan Buzuruga, Mwanza.
Kwa majina naitwa Erasto James, natokea kwaya ya vijana Iringo, kwa sasa inaitwa Advent.
Mimi naitwa Jared Joro kutoka kanisa la Nyasho Musoma.
Samahani, samahani walimu, hebu rudisha mic kwa Joro. Jamani, Kurasini wanaomfahamu Joro wako wapi? Mnamkumbuka? Rabi, nifanye nini? Endelea sasa. Haleluya.
Naitwa Elfas Kauswa, kwaya ya Mshikamano Musoma.
Ndio, naitwa Gratian Magati, mwalimu wa kwaya ya Ingili Juu hapa Rorya.
Dickson Kilonzo, Lwagabiri SDA Church. Zakayo Julius, mwalimu wa kwaya Randa hapa hapa Rorya.
Yona Okech, Mwananchi Mwanza.
Daniel Warioba Mangazi, Butiama SDA Church.
Joseph Apilo Mikwaya, mwalimu wa Tulivu Lwanda Simbiri, mtaa wa Maue.
Innocent Sylvester mwana wa Kitua, mwalimu wa kwaya South Nyanza Conference Patience Mwanza.
Geoffrey Tukiko, kwaya Shirati Central.
Niko Kombe, Oboke Adventist Choir, mtaa wa Victoria, Conference ya Mara.
Jacob Joseph, Kwaya Magoma SDA, Tarime.
Joseph Ola, Kurasini SDA. Tito Michael, Mlimani SDA, Mwanza.
Hezron Zablon, Apaisa Kwaya, Panyako, Rorya. Tito Mkami, Edeni, Mwanza.
John Zakaria, Mashiri Adventist Choir, kwa kifupi Mark, Mwanza.
John Isaya, Kwaya Changuge. Sabato Biseko, Kwaya Kanisa na Nyakato, Mwanza.
Stephen J. Gendia, Unabii Gospel Singers, Bubombi.
Joseph Juma Simeon, Bubombi SDA. Gerard Wagumba, Shirati Central.
Jeremia Lucas Oguda, Mitengi, Serengeti.
Daktari Patroba Nguru, mwalimu wa kwaya nyingi sana, siwezi kuzitaja zote, lakini kanisa langu ni Tandale, Dar es Salaam, kwaya ya Mbiu. Asante.
Hamjambo wote, naitwa Davis Wekesa, mkaaji wa Nairobi. Niseme kitu kidogo. Naitwa Davis Wekesa. Tumetengeneza grupu ya walimu East and Central Africa Division ambayo wengi wetu wamo. Sijui kwa ishara ya mkono tafadhali nijue. Asante. Ningeomba ya kwamba tutaendelea kutuma link kupitia kwa mwalimu ili kila mtu tuweze kuzungumza na tuwe kitu kimoja, ndiposa tuweze kuiga mfano wa mwalimu wetu marehemu. Kwa hivyo nashukuru, mimi nafundisha kwaya nyingi kule Nairobi, lakini pia ningependa tu kutoa rambirambi za kwaya ya Mashimoni. Alikuwa mwalimu wetu pia ametufundisha, na kwa mchungaji ambaye pia alipeana salamu na waimbaji wote mnazipokea. Asante kwa mambo mengi, Mungu awabariki.
David Malala, mwalimu wa kwaya Ragana Central, Migori.
Naitwa Beatrice Maraba, mwakilishi wa mwalimu wa kwaya kutoka Tarime Central, lakini pia tuna rambirambi tutawakilisha.
Steven Mkwizu kutoka Lushoto. Lushoto ni Tanzania, lakini nafundisha kwaya za Eldoret kule Kenya, ambapo kwaya ya Kurasini ilikuja na ikafanya mkutano mkubwa Central Church Eldoret, na ikafunguliwa kanisa ambalo linaitwa Kurasini Church, ambapo tunamshukuru Mungu kwa hilo kupitia ndugu yetu Kibaso, kwaya ile ya Kurasini. Asante.
Asante sana. Bwana Yesu asifiwe.
Tunaye kwenda kumzika hapa leo Mwalimu Samson Ooko Kibaso alikuwa ni mtumishi wa Mungu. Aliimba, alifundisha nyimbo. Mungu alimbariki katika maisha yake, alimpatia elimu, akampatia mji, akaishi. Huyu ndiye ambaye leo tunakwenda kumzika katika kaburi hili. Katika kitabu cha Yohana sura ya 11 mstari ule wa 25, Biblia neno la Mungu linasema hivi: mimi ndimi huo ufufuo na uzima, yeye aniaminie mimi ajapokufa atakuwa anaishi. Katika kitabu cha Ufunuo sura ya 14:13 inasema ya kwamba nikasikia sauti kutoka mbinguni ikisema, andika, heri wafu wafao katika Bwana tangu sasa, naam, asema Roho, Wapate kupumzika baada ya tabu zao, kwa kuwa matendo yao yafuatana nao. Kitabu cha Wathesalonike wa kwanza 4:13 mpaka 18. Neno la Mungu linasema hivi: lakini ndugu, hatutaki msijue habari zao waliolala mauti, msije mkahuzunika kama wengine wasio na matumaini. Maana ikiwa tuamini kwamba Yesu alikufa akafufuka, vivyo hivyo na hao waliolala katika Yesu Mungu atawaleta pamoja naye. Kwa kuwa tuambieni haya kwa neno la Bwana, kwamba sisi tulio hai tutakaosalia hata wakati wa kuja kwake Bwana, hakika hatutawatangulia wao waliokwisha kulala mauti. Kwa sababu Bwana mwenyewe atashuka kutoka mbinguni pamoja na mwaliko na sauti ya malaika mkuu na parapanda ya Mungu, nao waliokufa katika Kristo watafufuliwa kwanza. Kisha sisi tulio hai tuliosalia tutanyakuliwa pamoja nao katika mawingu ili tumlaki Bwana hewani, na hivyo tutakuwa pamoja na Bwana milele. Basi farijianeni kwa maneno hayo.
Amen.
Kwa sababu imempendeza Mwenyezi Mungu katika upendo wake na hekima yake kumruhusu ndugu yetu mpendwa Samson Ooko Kibaso alale katika Kristo. Nami mchungaji George Ojwang kwa niaba ya mbingu na kanisa la Waadventista wa Sabato, kwa moyo wa huruma twaweka mwili wake ardhini, udongo kwa udongo, majivu kwa majivu, mavumbi kwa mavumbi, katika tumaini la hakika lisilo na shaka, katika ufufuo wa uzima wa milele katika Yesu Kristo Bwana wetu, ambaye wakati wa ufunuo wake wa utukufu ataubadili mwili wetu wa unyonge upate kufanana na mwili wake wa utukufu, waweza ule ambao kwa huo aweza hata kuvitisha vitu vyote viwe chini yake. Maneno ya mwisho nitasoma katika kitabu cha Ufunuo sura 21 mstari wa 3 na wa 4. Biblia, neno la Mungu linasema hivi: nikasikia sauti kubwa kutoka katika kile kiti cha enzi ikisema, tazama, maskani ya Mungu ni pamoja na wanadamu, naye atafanya maskani yake pamoja nao, nao watakuwa watu wake, naye Mungu mwenyewe atakuwa pamoja nao, naye atafuta kila chozi katika macho yao, wala mauti haitakuwepo tena, wala maombolezo, wala kilio, wala maumivu hayatakuwepo tena, kwa kuwa mambo ya kwanza yamekwisha kupita. Bwana awabariki. Bwana aibariki huduma hii. Bwana awafariji wote. Bwana awatie moyo. Bwana awaangazie nuru ya uso wake. Tunapoyaona mambo haya kwa macho yetu na kuyasikia kwa masikio yetu, yatusaidie kutengeneza njia za maisha yetu. Na kwa ajili ya kifo hiki cha ndugu yetu Samson, kila moja anaporudi nyumbani atafakari kufanya mapatano upya na Mungu wake. Unaporudi nyumbani, nenda ukae, utulie, ufikirie kwamba ni mambo gani au vitu gani ambavyo vimekutenganisha na Bwana Mungu wako. Na baada ya kutafakari, urudi, pige magoti, umwombe Mungu akusaidie ili kusudi uendelee kuishi maisha matakatifu, siku moja nawe upate nafasi ya kuona uso wa Bwana. Bwana abariki huduma hii kwa jina la Yesu Kristo, amina. Basi tufumbe macho tuweze.
Kuomba, tutamuomba.
Mungu wetu mtakatifu wa mbinguni, asante kwa wema wako na upendo wako Bwana. Umekuwa mwema kwetu katika maisha haya, hata umeturuhusu kushuhudia mazishi ya mwenzetu Samson Kibaso ambaye ulimpa maisha ya kuishi umri wa miaka 64 kwa hesabu zetu, lakini pia ukampa uwezo na talanta mbalimbali ambazo zimeshuhudiwa na watu, ukampa uhuru wa kuchagua, naye akachagua kukutumikia wewe. Baba wa mbinguni, historia hii iamshe mioyo ya watu wako, ikajenge familia hii ya Kibaso na kuimarisha hadi ujapo mara ya pili. Wote ambao kwa namna moja au nyingine walirudi nyuma kwa sababu ya msiba huu, warudishe zizini mwako.
Amina.
Wote ambao walifarakana ndani ya hii familia, hata ambao huenda hawakusalimiana tena, warudi kufurahiana na kupendana. Na kama kuna wengine wowote walikuwa na ajenda za migogoro, mifarakano, kugombania mali na vyovyote vile, Bwana warudishe mikononi mwako.
Amina.
Lakini Bwana, tunaomba ombi la pekee kwamba kila mmoja wetu aliyeshuhudia jambo hili atafakari maisha yake na kuyaweka mikononi mwako. Ile asubuhi njema, wapendwa waliolala katika jina lako watakapokuwa wanafufuliwa, kila mmoja wetu awepo kushangilia na kuingia katika ufalme wako. Basi tunapoweka mwili huu na kuacha hapa, tunaacha tukitoka na matumaini, na tunaomba matumaini hayo yatujenge hadi ujapo mara ya pili. Tunaamini umesikia maneno haya, utakuwa nasi kwa jina la Yesu Kristo Bwana wetu, amina.
Basi kazi iliyobaki sasa ni ya mafundi, na labda tu niseme tu jambo muhimu sana kwa wanafamilia. Ndugu Samson Ooko amezikwa Kikristo, kwa hivyo hatuta furahi kusikia ya kwamba kuna baadhi ya watu watakaotaka kuja kuchukua udongo au kuhamisha mahali ulipo au kufanya kitu chochote cha kipagani katika kaburi hili. Mkumbuke ya kwamba huduma zote zilizofanyika hapa tangu mwanzo mpaka mwisho ni mambo ya kiroho. Kwa hiyo ninaamini ya kwamba mtapaheshimu hapa na mtapaacha jinsi ilivyo, jinsi ambavyo mafundi watakuwa wamefanya kazi hapa na mambo yote hapa, kitu chochote hakitahamishwa mahali hapa. Basi Bwana apate kuwabariki sana. Nirudishe sasa taratibu kwa vile aliyokuwa mwenyekiti wa program, unaweza ukashikilia pastor ili
Naona hapo. Basi tuombe kama kuna msemaji wa familia anaweza kuwa na neno la shukurani.
msemaji wa familia. Okay.
Karibu.
Bwana asifiwe. Kwa niaba ya familia ya mzee Patroba Molo, naomba nichukue nafasi hii ya pekee, kaka yetu mkubwa mzee Sproge Kibaso ndio umebaki kama mzee Patroba Molo. Mimi na hakika kwamba yale ambao wachungaji wamesema mbele yetu na wametuombea pale tukiwa pamoja, basi tuyafanyie kazi.
Amina.
Wale waliokuwa na ya kwao, basi tuyaache hapa tukitoka. Jamani, kwa heshima ya pekee hasa hasa nataja kanisa la Kurasini, wenzetu katika wilaya nzima ya Rorya na nje ya mipaka ya Rorya, tumefarijika. Ni umati ambao tukitegemea, lakini kwa mapenzi ya Mungu hatukutegemea. Naomba nitamke wazi, hatukutegemea tutaishi tutamaliza salama hivi. Mapenzi ya Mungu. Mungu awabariki.
Amina.
Umetupa moyo. Yale mliokuwa nasema hamkujua tu, mlikuwa natugusa, lakini kila mmoja na hakika kwamba amefanya lake ambalo lilikuwa limemleta. Na mnapotoka hapa Mjisikie kwamba ukoo wa Kibaso tumesikia tumepata faraja kubwa sana.
Neno.
Mchungaji, msichoke hata siku moja, kama msiche mkatupa, mmemzika shujaa.
Ndugu Tonga, unasemaje mwalimu wetu kututoka? Tumeshamzika ndo kama hivyo, na tunamwacha hapo, tunarudi peke yetu Dar es Salaam. Unasemaje katika hilo?
Binafsi na majonzi mazito sana, na naona watu wengi wakiwa na majonzi mazito. Tuombe tu Mungu atutie nguvu, tuendelee kusonga mbele, na pekee yetu hatuwezi, pia tunahitaji Kurasini wote ambao wanatufahamu, wanaotufuatilia, tunaomba waweze kutuombea sana kwa kipindi hiki tuweze kusonga mbele katika swala zima la Injili.
Ndio.
Kwa hiyo tumepoteza mtu mmoja muhimu sana.
Ndio. Pole sana.
I'm speechless for this.
Pole sana kaka.
Binafsi naitwa John Makumbi Kibaso, ni mdogo wa marehemu Samson Kibaso.
Tunaona kwa sasa hivi tumeshazika marehemu. Poleni sana kwa familia na tunaomba Mungu awafariji.
Asante sana, asante.
Unaweza ukasema nini kwa mambo haya kupoteza mtu muhimu kama huyu?
Niseme tu kwamba katika dunia tunasafiri, lakini kikubwa sana ambacho tumejifunza kwa Samson kwamba umaarufu wa dunia hauna nguvu kuliko ni umaarufu wa mbinguni. Nafasi na ishara aliyotuonyesha Samson ni kwamba hata ungekuwa hauna utajiri, hata kama ungekuwa hauna sifa, ama sio kiongozi mkuu wa serikali, lakini kama una uongozi wa mbinguni, basi ni mtu maarufu katika dunia.
Amina.
Mungu ndio anakutoa na Mungu ndio anatoa.
Amen.
Nashukuru sana, nashukuru sana, poleni sana, Mungu awafariji.
Pole sana mzee.